Kukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho, The Last Three. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 5 ni pale ambapo mtaalamu wetu TX alikuwa yuko uwanja wa ndege ndani ya jiji la Nairobi akiwa anatarajia kusafiri, na ndipo mwamba Michael Ronson alikuwa amefika pale uwanja wa ndege kwenda kumwaga pia. Akamwambia, nahisi ulikuja Nairobi kwa ajili yangu. Mimi ndiye sababu kubwa ya kukanyaga kwenye ardhi ya jiji hili, wala hakuna sababu nyingine. Asante sana kwa kuja. Asante sana. Michael Ronson aliongea huku akiwa analia kwa uchungu sana. TX alimbadilisha kabisa mwanaume huyo. Hakuna ambaye alikuwa anaelewa ni nini kimemkuta. Siri alikuwa nayo yeye mwenyewe na kile alichokuwa amevalishwa mkononi. TXO aliweka mkono kifuani akainama kidogo kama ishara ya kutoa heshima kwa mtu huyo. Aligeuka na kupiga hatua ndefu ndefu kuingia ndani ya uwanja huo. Maria Wanjuki ambaye alikuwa anatazama tukio hilo, machozi yalishuka kwenye mashavu yake. Ni kawaida kwa kumbukumbu nzuri za maisha kutengeneza maumivu moyoni zinapofika mwisho na kumbukumbu mbaya kutengeneza tabasamu baada ya kufika mwisho. Baada ya mengi aliyokuwa amefanya TXO kwenye ardhi hiyo, alikuwa anarudi nyumbani. Taarifa za ushindi wake zilitangulia kufika nyumbani kabla yake, na Gerard Himbo Teixeira akawa ni mtu maarufu zaidi nchini Tanzania. Taarifa zilikuwa nzuri nchini Tanzania, ila hazikumpendeza hata kidogo bwana Christopher Butler, ambaye majukumu yake ilikuwa ni kuhakikisha hakuna raia wa kawaida anayemzidi maarufu rais wa nchi. Akampata vijana wapya. Christopher Butler alikuwa ameandaa mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba TXO anazima kama mshumaa. Mashabiki na wapenzi wa mchezo wa pool table walimsubiri bingwa kwa hamu. Wakati wa Christopher Butler na vijana wake walimsubiri mchezaji huyo wazime umaarufu wake katika namna ya kikatili sana. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi, endelea na mimi katika sehemu ya 6 ya simulizi Watatu wa Mwisho, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Mtunzi akiwa ni George Daktari SR, Director Owen kutokea Simulizi Mix, ndo ambaye anakusimulia mkasa wa kusisimua, upelelezi na mapigano, ndo mambo ambayo yanaendelea katika simulizi hii. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia Android application inaitwa SMX App. Huko na unaipata kwa bei ya rejareja na bei ya jumla pia, na unaipata mpaka mwisho bila kusubiri. Kama unatumia iPhone au huwezi kuipata SMX App, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062012 kwa burudani zaidi. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho. Hali ya hewa ndani ya jiji la Dazul ilikuwa ni ya jua kali na joto lililokuwa limewanyima raha asilimia kubwa ya wakazi wa jiji. Joto lililowasaulisha wakazi wa jiji hilo kilikuwa ni kipindi gani cha mwaka, walishindwa kuelewa yalikuwa ni majira gani ya mwaka. Kama ni kiangazi au kweli ulikuwa ni mwezi wa pili wa mwaka. Washirika wa 96 Pool Table Club walikuwa wameshafika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Olipa Madele kwa ajili ya kumpokea Gerard Himbo Teixeira TXO. Bingwa huyo ambaye alikuwa anatokea Nairobi nchini Kenya akiwa na taji la ubingwa wa Afrika Mashariki kwenye mchezo huo, atarajia kufika hapa saa 7:30 mchana kwa majira ya Afrika Mashariki. Watu 217 walikuwa kwa uwanjani hapo kuhakikisha kwamba TXO anatambua thamani ya taji alilokuwa amelitwaa. Muda ulisoma huku shangwe kwa memba wa klabu hiyo ikiwa ndio kitu pekee kilichokuwa kimenogesha shughuli za uwanjani hapo siku hiyo. Ilipotimu saa 6:15 ilizuka taharuki kubwa uwanjani hapo, watu walianza kukimbizana huku wakiwa wanapiga makelele kuomba msaada. Maafisa usalama wa uwanja huo pamoja na askari polisi waliokuwa uwanjani hapo walishangazwa na hali hiyo. Ving'ora vya hatari vikasikika kila kona ya uwanja huo, na watu kadhaa ambao walikuwa bado wapo ndani ya uwanja huo walitulizwa kwa kufungiwa kwenye baadhi ya vyumba. Taharuki, hekaheka na hofu kubwa iliyojitokeza mioyoni mwa watu waliokuwa ndani ya uwanja huo vilisababishwa na chapisho lilokuwa limewekwa kwenye ukurasa wa Mama Alionera. Chapisho hilo liliweka hadharani mbinu zote ambazo kundi la Want walikuwa wanataka kutumia kumpata TXO kwenye uwanja huo wa ndege. Chapisho hilo lilienda mbali na kusema kwamba ni marufuku kuwa maarufu au kuzungumziwa zaidi ya rais. Ukurasa huo kwa umeelezea wazi kwamba rais amekerwa na kuona TXO yuko vinywani mwa watu kuliko yeye. Ukurasa ulimaliza kwa kulisihi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha kwamba watu waliofika uwanja wa ndege kumpokea TXO wanakuwa salama. Huku chapisho likiandika kuwa kama itatokea TXO ameuawa basi mhusika ni rais akishirikiana na kundi linaloitwa Want. Habari ikawa kubwa sana ndani ya muda mfupi. Mpaka saa 7 kamili tayari vinywa vya watu vilikuwa vinatamka kuwa rais alikuwa na mpango wa kumuua TXO. Memba wa 96 Pool Table Club waliondoka uwanjani hapo wote, huku kila mmoja akipanda gari na kurudi nyumbani kwake kuinusuru roho yake.
Jeshi la polisi likaongeza idadi ya askari wake ndani ya uwanja huu wa ndege kuhakikisha usalama unapatikana kwenye lango hilo la nchi. Christopher Butler alikuwa yuko ndani ya ofisi yake wakati kila kitu kinatokea. Matukio yote hayo aliyaona kwenye TV kubwa iliyokuwa iko ukutani kwenye ofisi yake. Tunafanyaje kiongozi? Tayari mitaa imeshajaa hawa jamaa hapa. Rudini makao makuu. Kazi itafanyika mapema sana siku ya kesho. Christopher Butler aliwaambia vijana wake huku macho yake yakiwa hapo kwenye TV kutazama kilichokuwa kinaendelea uwanjani hapo. Ndege iliyopanda TXO na wenzake ilitua uwanjani hapo. Walishuka abiria wengi na mwisho timu hiyo ya watu 8 ilishuka pia. Ule ambaye alikuwa ni wa kwanza kutokeza kwenye eneo la mapokezi alishangaa sana kuona idadi kubwa ya waandishi wa habari. Kunje pia alipigwa na butwa. Haikuwahi kutokea idadi kama hiyo ya waandishi wa habari ikitokea kuja kwa walaki namna hiyo. TXO alipotokeza tu wapiga picha walimpiga picha nyingi sana, huku waandishi wa habari walikuwa na maswali mengi sana ambayo hayakupata majibu zaidi ya tabasamu tu la kijana huyo aliyeishia kusema asanteni sana. Ule na Kunje walibaki na maswali yao kichwani. TXO alikuwa na nyota aina gani mpaka kufikia haya yanayokuwa yanatokea kwa ajili yake? Hakuna mwandishi wa habari alikuwa amezungumza chochote kile kuhusu kile kilicho kimetokea uwanjani hapo muda mchache baada ya ndege aliyokuwa amekuja nayo TXO kutua. Waandishi wa habari walikuwa na uoga ambao haukufaa kuishi nao kwenye moyo wa mwandishi wa habari. TXO aliingia kwenye gari na wachezaji wenzake wakaondoka uwanjani hapo wakiwa salama salimini. Tutoke hapo twende ndani ya Sunrise Hotel. Usiku wa majira ya saa 2, gari aina ya Rolls Royce yenye rangi nyeusi ilionekanika kuingia kwenye geti kuu la hoteli hiyo ya kifahari. Gari lilisogea karibu kabisa na eneo la kuingia ndani ya hoteli hiyo isivyokuwa kawaida na utaratibu wa hoteli hiyo. Ilisimama hapo, akashuka mwanamke mrefu mweusi aliyevaa suti iliyoendana na rangi yake, miwani ya rangi nyeusi na kifaa cha mawasiliano kilichokuwa kimejishikiza kwenye sikio lake kilitoa ishara halisi alikuwa ni mlinzi wa watu. Alifungua mlango wa nyuma upande alikuwa ameshukia yeye. Zilipita sekunde 30 akashuka mwanaume mrefu mwenye rangi ya maji ya kunde, suti nyeusi, akimaliza na kuvaa miwani yake ya macho kisha akaweka suti yake sawa. Upande wa pili alishuka mwanamke ambaye alivaa kama alivyokuwa amevaa mlinzi aliyekuwa amefungua mlango. Christopher Butler alikuwa amefika kwenye hoteli hiyo. Karibu sana kiongozi, naomba nifuate. Aliongea mwanaume mmoja mtu mzima, ila aliongea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Christopher Butler akiwa na walinzi wake wawili walimfuata mzee huyo. Waliingia ndani ya hoteli hiyo kisha wakawa wameingia kwenye lift iliyowapeleka mpaka kwenye ghorofa ya 4. Walishuka na kusogea mpaka kwenye mlango ulioandikwa VVIP. Mzee huyo aliacha tabasamu lake kisha akamruhusu Christopher Butler kuingia ndani ya chumba hicho. Walinzi wake wawili wakabaki na mzee huyo ambaye muda wote alitabasamu. Walinzi wa Christopher Butler hakuna aliyekuwa amecheka wala kutabasamu. Muda wote sura zao zilikuwa serious sana. Christopher Butler aliingia ndani na kukutana na katibu mkuu kiongozi Balozi Gilbert Orembuka, mwanaume mrefu mweusi kutoka kwenye kabila la Wamasai. Alikuwa ni mmoja kati ya wasaidizi wa karibu wa rais. Rais amesikitishwa sana na kile ambacho kilichotokea leo. Mpaka muda huu hajui afanye nini ili kuepuka skendo hii mbaya sana kwake. Katibu aliongea kwa mtizamo usoni Christopher Butler. Kimya kilipita katikati yao wakati kila mmoja akifikiria ni kipi anatakiwa kusema baada ya hapo. Jambo la kwanza nianze kwa kuomba msamaha kwa kiongozi. Kuna mdudu ambaye amekuwa akidukua taarifa zetu moja kwa moja. Hivyo amekuwa akitupa wakati mgumu sana kufanya chochote kile. Niseme tu tutaanza rasmi kumtafuta mtu ambaye alichapisha ile taarifa siku ya kesho. Kijana yupo njiani akitokea Afrika Kusini. Baada ya masaa 48 tunaweza kuwa na uhakika kwamba mtu huyo atakuwa mikononi mwetu. Kama mtu anadukua taarifa zenu basi hakuna haja ya kuamini tena. Mmekuwa wazembe sana siku hizi. Usivuke mipaka kwenye mazungumzo. Naomba ukumbuke hapa umetumwa tu kama mjumbe na wala usijivike ukubwa waliokuwa wamekutuma ukaanza kunitolea maneno kama hayo mimi. Mimi sio mtoto wala mimi sio kibaraka wako uanze kunipandishia sauti hapa. Christopher Butler kama ameongea kwa jazba na kumziba mdomo katibu huyo ambaye alikuwa amesahau madaraka na uwezo wa mtu aliyekuwa amekaa mbele yake. Skendo imetengenezwa na watu ambao wana nia mbaya na rais. Japo ilikuwa ni ukweli mtupu. Ila taarifa ya siri kama hii hapa kuvuja ina maana kwamba ina mkono wa mtu ndani yake. Hivyo naye pia itabidi ajibu kwenye njia ambayo itawacha midomo wazi wabaya wake. Mpango ni hapa, ukirudi mwambie kiongozi amualike kijana Ikulu, wapate hata chai pamoja na ampatie zawadi. Zipigwe picha nyingi sana ambazo zitaonyesha vicheko na furaha wakiwa hapo kwenye mazungumzo hayo.
Usahau rais na TXO wanatakiwa kucheza pool table pamoja. Kwenye mchezo huo mtatengeneza video. Baada ya matukio hayo, picha na hizo video zitakuwa zinavuja moja kwa moja. Watu wakiuliza kwa nini Ikulu haikuchapisha, ukurasa wa Ikulu utasema kwamba rais hakutaka kuonesha jambo hilo kwa sababu itaonekanika kama vile anajisafisha. Hivyo alichagua liwe jambo la siri, ila amefurahi kukutana na kijana mwenye mawazo chanya. Habari hapa mjini itakuwa ni TXO na rais. Hivyo ili mambo yasiharibike, mtamwekea ulinzi TXO kwa sababu wabaya wake wanaweza kutumia nafasi hiyo kumuua ili kumwomboa rais. Dase, umetumia akili kubwa sana. Lakini sasa unatakiwa kuwepo eneo la tukio ili kuiongoza yote. Kama utashindwa kukumbuka kila kitu, utanipigia simu. Vijana wangu wanaendelea kuja na mpango mzuri zaidi ambao utamuondoa rais kwenye skendo hii. Utampatia hii karatasi. Ni ujumbe wangu kwake. Ifikishe kama ilivyo. Christopher Butila alimwambia katibu huyo huku akiwa anampatia karatasi nyeupe ambayo ilikuwa imekunjwa bila kubanwa na pini wala chochote kile. Aliambiwa afikishe kama ilivyo, na yeye alikuwa ametii kwa sababu alijua mambo haya ya gizani yana vitu vyao. Zipo karatasi ambazo ukipewa imekunjwa unatakiwa kuto kuikunjua. Ukijaribu kuikunjua ili kujua kilichoandikwa ndani, basi utakuwa umeisha kwa sababu karatasi hiyo haitakunjika tena. Christopher Butila alimaliza maongezi na katibu huyo, alitoka nje ya chumba hicho akiwapita walinzi wake kisha wakaondoka pamoja. Waliingia kwenye gari na katibu aliwasindikiza kwa macho kupitia dirisha la chumba alichokuwa. Upande mwingine wa simulizi yetu, mtaa wa Meko, duka la mzee Bogozo lilikuwa lipo wazi mpaka majira ya saa 6 usiku. Gari aina ya Vengeance V6 yenye rangi nyeusi ilisogea karibu na duka hilo. Mzee Bogozo alimjua mteja ndani ya gari hilo. Bilionea Robert Idodi alishuka kwenye gari na kusogea dukani hapo. Baada ya salamu kilipita kimya kati yao. Bilionea Robert Idodi alionekanika kuwa mtu mwenye mawazo sana. Ni heri ningesikiliza sauti yako. Kila ulichoniambia kilikuwa ni kitu sahihi kabisa. Kiburi cha pesa ndicho kilikufanya mpaka uamini kama unaweza kufanya kila kitu. Wewe ni tajiri, una pesa nyingi sana, ila unatakiwa kujua kwenye hii dunia kuna vitu pesa haiwezi kuvitimiza. Nilipokuambia Macmillan Connect sio ligi yako, ulitakiwa kunielewa. Mimi nimeishi siku nyingi kuzidi wewe. Na kwenye umri wangu nimetumia robo tatu ya maisha yangu kuwa mafia niliyeshindikana. Ni mara chache sana huwaga inatokea mafia kama mimi kuzeeka na kufikia umri kama wangu. Watu wengi nilioanza nao safari walikatikia njiani. Siwakumbuki kwa sura wala kwa idadi. Mimi kwenye umafia nimeingia kwa sababu sikuwa na kingine cha kufanya zaidi ya hicho. Na ndio maana unaona napewa heshima kubwa sana ndani ya jiji. Sauti yangu ni kama upepo, unatakiwa kuifuata inapokwenda. Ukishindana nayo tu hakuna tabu kubwa sana nakwambia. Mzee Bogozo alikuwa ameongea huku akiwa anakuna ndevu zake. Alivunja nazi moja kisha akanywa maji yake. Alifumba macho kwa dakika nzima. Bilionea Robert Idodi alibaki kimya akionekanika kuwa mpole sana siku ya leo. Najua alikuja kuonana na wewe baada ya watu waliokuwa wamewatuma wakaamua kushindwa kazi. Alikwambia nini? Aliambia nitafuta wahoji wengine. Ni watuma akaifanyia kazi. Kaniambia nikishindwa basi atanijia mimi na kuchukua roho yangu. Sawa sawa, Macmillan Connect na upande dhaifu. Unaweza kutumia upande huo kumshawishi na ninahakika kabisa kwamba atakusamehe kabisa. Mzee Bogozo aliongea kwa akiwa anatafuna kipande cha nazi. Alimega kiasi kidogo cha nazi akampatia bilionea Robert Idodi naye atafune nazi hiyo. Bilionea Robert Idodi anapofika dukani kwa mzee huyo, utajiri wake wote waga anauacha kwenye gari lake. Alipokea akatafuna na kutema machicha chini. Mzee Bogozo akaonekanika kucheka kwa kiasi chake. Nisamehe sana mzee wangu, nisingeweza kumeza machicha ya nazi ulionipa. Unaweza kumeza pombe kali sana lakini unashindwa kumeza machicha ya nazi. Aise, kizazi chenu waga kinafikirisha sana aise. Mtu anashindwa kuweka shilingi 1000 kwenye kopo la omba omba, ila yupo tayari kuweka shilingi 10,000 kwenye mkeka wa kamari. Anasahau kadri anavyokuwa anatoa ndivyo anavyozidi kupokea zaidi na zaidi. Nimekuelewa mzee wangu, hebu naomba uniambie upande dhaifu wa yule kijana nikaanze kutumia hata sasa hivi, kwa sababu toka alipoondoka ofisini kwangu siku ya jana mpaka leo hii sijui nifanye nini hata. Nimekaa hapa nikusimulie mambo ambayo yatakufanya ukimwona Macmillan Connect uwe unamuona tofauti na anavyoonekana kwenye macho ya jamii inayomzunguka. Jamii imekuwa ikimtazama mwandishi Macmillan Connect kama mmoja kati ya wanaume bora sana kuwahi kuishi kwenye hii nchi. Macmillan Connect Amechelewa kuja duniani kwa zaidi ya miaka 34 dhidi ya zama ambazo mimi nilikuwa nipo kwenye kilele cha umafia wangu mimi. Kama kile angewahi kuzaliwa na akanikuta mimi kwenye kilele cha umafia wangu, basi kati ya mimi au yeye mmoja wetu angekuwa kaburini. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Macmillan Connect hawezi kuvumilia kuona mtu kama mimi naendelea kuishi. Akigundua mtu yupo kama mimi, anachukua roho yake kimya kimya. Una maana nyuma ya waandishi wake huaga anapambana na mafia kama nyie? Hapo sasa mnipata vizuri sana. Nitakusimulia kisa cha rafiki yangu mmoja anaitwa Khalid Ozan. Yeye alikutana na mkono wa Macmillan Connect na hivi tunavyozungumza huwa anatembelea kaburi lake kila baada ya miezi mitatu. Alikuwa ni mafia kama mimi. Baada ya kupiga dili letu la mwisho, pesa ilikuwa nyingi sana. Ni pesa ambayo tuligawana, kila mmoja alikuwa na uhakika wa kuishi na pesa nyingi mpaka kifo. Ila tu alitakiwa kuepuka kamari. Tulikubaliana kwamba baada ya hapo kila mmoja afanye shughuli halali. Ila Khalid Ozan hakutaka kutusikiliza. Khalid Ozan akaingia kwenye wizi wa bajaji. Akaunda mtandao mkubwa sana wa wizi wa bajaji hapa mjini. Asilimia 90 ya bajaji zilizokuwa zinapotea hapa mjini zilikuwa zinaibiwa na vijana wake. Aliwaumiza sana madereva bajaji wa hapa mjini. Vijana wake walikuwa ni mwiba mkali sana na wenye maumivu makali kwa kila kijana aliyekuwa anachomwa nao huo mwiba. Walifanya hivyo kwa zaidi ya miaka 13. Khalid Ozan alivuna matunda ya kazi hiyo mbaya na yenye ukatili mwingi sana ndani yake. Kila lenye mwanzo waga likosi kuwa na mwisho. Siku moja vijana wa Khalid Ozan walikuwa wamemnasa kijana mmoja mbishi sana. Kwenye kumpokonya bajaji yake ikawa lazima kumpiga risasi. Kwenye usiku walifanikiwa walichokuwa wamekitaka, kijana akapoteza maisha na bajaji yake waliondoka nayo. Bahati mbaya kwa vijana wa Khalid Ozan, kijana huyo alikuwa ni msomaji wa hadithi za mwandishi Macmillan Connect. Kesi akainunua mwandishi Macmillan Connect. Na kilichofuata baada ya hapo ndicho kimenishawishi nikwambie Macmillan Connect sio mtu wa ligi yako. Mzee Bogozo alisimulia mpaka hapo, akainuka kwenye kiti chake na kwenda ndani ya duka lake. Baada ya dakika moja akarudi akiwa na simu mkononi. Kupitia simu yake alimuonesha miguu miwili ya mtu ikiwa iko ndani ya jeneza. Hivyo ndio viungo pekee vya Khalid Ozan ambao familia ilibahatika kuvipata na kuvizika. Mzee Bogozo alimwambia Robert Idodi huku akiwa anarudisha simu yake mfukoni. Bilionea Robert Idodi alisha pumzi kisha kama ameomba kusimuliwa japo kidogo tu ni jambo gani Macmillan Connect alikuwa amelifanya mpaka Khalid Ozan alizikwa miguu yake pekee. Mzee Bogozo alianza upya kumsimulia mkasa huo ambao ulikuwa unahusu kifo cha msomaji na kisasi kikalipwa na mwandishi Macmillan Connect katika namna ya kutisha kweli kweli. Bana kazi ipo. Lakini unaambiwa kwamba Mzee Bogozo alitazama saa yake, ilikuwa ni saa 7 kasoro dakika 9 usiku. Alimtazama bilionea Robert Idodi, alikuwa na sura iliyokuwa imejaa maswali mengi sana bila hata kufungua kinywa chake. Aliingia na duka lake akarudi na chupa maalum ya kahawa. Umri ulikuwa umemtupa mkono jambazi mstaafu. Kwa sasa hivi alikuwa amebaki na kumbukumbu za hadithi nyingi sana kama hii ambayo alikuwa anamsimulia bilionea Robert Idodi. Kipindi hicho mimi nilikuwa nimekimbilia jiji la Tripoli nchini Libya. Nilienda kujificha huko baada ya polisi wa nchi kuzidi kunitafuta mimi peke yangu, wakati wizi ulikuwa umefanywa na kundi zima. Hivyo tabu zote zilizokuwa zimemkuta Khalid Ozan na vijana wake mimi nilikuwa nasimuliwa tu. Khalid Ozan alianzisha mtandao ambao ulikuwa unaitwa Bakuti, yani bajaji za kukata Tanzigare. Ulikuwa ni mtandao mkubwa zaidi wa wizi wa bajaji kuwahi kutokea hapa nchini. Baada ya miaka 13 ya mafanikio kwenye kazi yao ya dhuluma, vijana wa Khalid Ozan walimuua kijana Jackson Mdota, kijana miaka 29, kisha akawa ameondoka na bajaji yake. Baada ya kujua kijana huyo alikuwa anawasiliana sana na mwandishi Macmillan Connect karibu kila siku, Khalid Ozan alikuwa ni kontawa hapa mjini. Fikiria bajaji ya wizi alikuwa anaipeleka sehemu maalumu, anaiweka bila wasiwasi kabisa. Hapo ndipo lilipokuwa limeanzia tatizo. Macmillan Connect alipoona kwamba zimepita siku mbili bila kuona message ya kijana huyo, alianza kumtafuta. Haikuwa kawaida kwa kijana huyo kuto kumtumia message siku mbili zote kwa miaka 8 waliofahamiana. Aliacha kazi zake na kwenda mpaka mtaani kwa kijana huyo. Alikutana na taarifa za kifo cha kijana huyo. Wasimuliaji walikuwa ni wengi, ila kwa kuwa yupo kwenye tasnia ya usimuliaji kwa muda mrefu sana, basi alimuelewa mtu moja kwa moja. Kisa hicho kilimnyima raha kabisa Macmillan Connect. Baada ya mazishi ya kijana huyo, alianza kufanya uchunguzi wa chini kwa chini. Alifika eneo la tukio ambalo mwili wa kijana ulikuwa umeokotwa, ndio eneo ambalo simu ya kijana huyo ilikuwa imewaka kwa mara ya mwisho.
Alizipata namba mbili za simu ambazo zilikuwa ziko active wakati simu hiyo ikiwa iko hewani kwa mara ya mwisho. Hapo ndipo alipoanzia kijana wa kwanza kumtafuta muhusika wa kwanza. Baada ya mwezi mmoja alimpata. Alikuwa ni abiria wa kawaida tu ambaye alikuwa amepata huduma ya usafiri, akashuka dakika chache kabla marehemu hajapata abiria mwingine ambaye aliondoka naye. Mark alikuwa amejipanga dhidi ya namba nyingine ya mwisho. Namba iliacha kutumika, lakini alimpata kijana huyo baada ya miezi 4. Kijana alipopatikana alizani kwamba amekamatwa na askari polisi, hivyo alimwambia mtu huyo anaweza kupata pesa nyingi sana kama atawasiliana na bosi wake. Baada ya kuona kwamba amepelekwa kwenye eneo ambalo halina dalili ya kuwepo kwa usalama, alibadilika na kusema hamjui bosi wake. Hapo ndipo alipojichanganya. Macmillan Connect alimng'oa kucha za miguuni zote, kisha akamechukua misumari na kuanza kupigia kwenye vidole hivyo bila hata huruma. Kijana alishindwa kubaki na siri moyoni. Alifungua mdomo wake na kutaja kila kitu. Kazi yake ilikuwa ni kuingia kwenye bajaji kama abiria ambaye alikuwa anaomba apelekwe sehemu fulani. Mfukoni anakuwa na kiasi kikubwa sana cha pesa kama milioni 10 vya 15. Kwenye bajaji anakuwa na maongezi na rafiki na dereva ili kumpumbaza tu asijue kama ni mtu mbaya. Wanapofika sehemu anayoshukia basi wanatokea watu hao na kuwavamia watu wawili. Wanakuwa wanapigwa wote na mapanga na wanakuwa wanatishwa na bastola. Wanajifanya kama vile hawajui kama jamaa ana hela. Wanampekua, wanamkuta na simu ya bei kali sana na pesa nyingi sana. Wanambana yeye, alafu wanamgeukia dereva. Pesa na simu wanamwambia kwamba hawana shida navyo. Wao wanaondoka na bajaji na huyo abiria pia. Mara chache sana dereva akiwa mbishi anapigwa risasi miguuni. Ikitokea bahati mbaya sana ndipo waga anapigwa risasi sehemu ambayo inaweza kumsababishia kifo. Macmillan Connect akamerekodi vizuri sana video ya kijana huyu, alikuwa anajielezea kwa kila kitu. Baada hapo alimtafuta Khalid Ozan na kumpelekea CD ambayo ilikuwa na video hiyo. Khalid Ozan naye alikuwa ni kama wewe tu. Alidhani Macmillan Connect ni mti laini sana ambao anaweza kuukata tu kwa kutumia panga lake butu. Vijana wa kwanza walikuwa wamewatuma kwenda kumuua hawakuokotwa hata kucha. Walipotea moja kwa moja, haijulikani Macmillan kama amewafanya nini mpaka wamepotea na mpaka leo haijulikani walipo. Vita chini chini kama imeanza baina ya watu wawili. Khalid Ozan akasimama kuiba bajaji na vijana wake, na sasa nguvu zote akazielekeza kwenye kumpoteza Macmillan Connect. Kama kuna mtu jeshi la polisi linamtafuta kwa muda mrefu na halijawahi kujua kwamba ni nani, basi ni Macmillan Connect. Vijana wa Khalid Ozan walikuwa wananasa kwenye mitego yake kiajabu sana, na kijana alikuwa kinaswa anapotea, haonekaniki yuko wapi. Basi atakuwa na kundi huyu mtu, sio bure. Au thibitisho kwamba na kundi haupo, ila uthibitisho kwamba ni professional killer upo. Kwa sababu anaua na haachi chembe chembe yote ya ushahidi. Jeshi la polisi linamjua kwa jina tofauti kabisa. Sasa kwa nini usilisaidie jeshi la polisi kumpata huyo mtu? Una kichwa cha panzi sana wewe. Hakitunzi kumbukumbu hata kidogo yani. Kwa nini? Nimetoka kukuambia jeshi la polisi linanitafuta sana. Unajua hapa nchini naishi kwa uhuru baada ya kujiunga na kundi hili hapa. Mzee Bogozo alimwambia Robert Dodi huku akimuonesha tattoo yake ya Want 678 iliyokuwa nyuma ya shingo yake. Bilionea Robert Dodi alizidi kushangaa maajabu ya mzee huyo. Hilo kundi linaweza kushindana na Macmillan Connect? Sio kushindana tu, hata kumua kabisa linaweza. Ila sasa ni mali ya mtu. Ni chombo cha mtu ambacho anakitumia vile anavyotaka yeye. Hawa ndio linahakikishia usalama upo iwapo kama ningerudi hapa nchini. Nilirudi nchini na hakuna polisi aliyeniulizia wala kunifuata hapa mpaka nafika umri hapa. Nimalizie, ilikuwaje mpaka Khalid Ozan alizikwa miguu mitupu? Hali ilipokuwa mbaya sana kwa Khalid Ozan na vijana wake, walihamisha makazi yao kwenye gereji yao kubwa sana ya bajaji. Usiku huo Khalid Ozan alipata taarifa kwa shushushu mmoja hivi kwamba vijana wake wanne ambao wanadai wamepotea walionekanika mtaa wa gereza la pili. Haraka alituma vijana wake 8 waende huko kwenda kuwakamata vijana hao. Shushushu alitoa taarifa ya uongo baada ya kuzidiwa na adhabu kali kutoka Macmillan Connect. Baada ya vijana wa Khalid Ozan kuondoka kwenda huko, Macmillan Connect alivamia kwenye gereji hiyo. Na ambaye alikuwa amevaa suti na alikuwa na mapanga mawili mafupi. Vijana wakajaribu kumzuia, akawa anawapunguza viungo katika miili yao. Wakakatwa mikono, wengine walikatwa miguuni kama hivi, na watoto wa watu wasio na roho za kikatili walijikuta akiwa anakimbia badala muuaji huyo. Khalid Ozan alikuwa na gobole lakini halikumsaidia. Alipiga risasi mbili akawa amemkosa wakati akiwa anapakia nyingine, panga lilikuwa liko shingoni mwake. Macmillan Connect alifanya kuondoka naye, akaenda naye mpaka kwenye maficho yake huko. Nasikia hapo Marizule. Jeshi la polisi na watu binafsi wamewahi kufanya uchunguzi wa kina lakini hawajawahi kulipata hilo eneo.
Kama nilivyokuambia, Macmillan Connect huwaga atoe nafasi ya pili kwa mtu kuishi kama tu atagundua mtu huyo amedhulumu nafsi za watu. Vijana wa Khalid Ozani waliachiwa, lakini Khalid Ozani mwenyewe hajawahi kuonekana mpaka leo hii. Huku sehemu pekee ya mwili wake ambao familia ilikuwa imepatiwa ilikuwa ni miguu yake. Kumbe sio mtu yule. Nakwambia ni shetani kabisa yule kijana. Ukiona umekosana naye, piga magoti muombe msamaha. Kwa hiyo ndugu yako huyo Khalid Ozani haijulikani mpaka leo yuko wapi. Hivi hizo pesa ulipataje wewe? Mbona matajiri wenzako wana akili? Lakini wewe kichwa kitupu kabisa yani. Ndio ulisema kwamba unatembelea kaburi lake kila baada ya miezi mitatu, si ndio? Kanichanganya sana huyo kijana, yani nashindwa hata kukumbuka vitu vizuri. Fanya maamuzi ya kukimbilia hii nchi hapa. Huyu kijana atakuua na hakuna mtu ambaye atakusaidia. Nitafanya hivyo. Nashukuru sana kwa kunielezea mengi sana. Naomba nikapumzike, tutazungumza wakati mwingine. Bilionea Robert Dodi akajaribu kuinuka kwenye kiti lakini alishindwa, akarudi tena kwenye kiti hicho. Mzee Bogoso alicheka kidogo kisha kamepunga mkono wa kumwaga. Bilionea Robert Dodi aliingia kwenye gari na kuondoka, huku suluhisho pekee ilikuwa ni kukimbia nchi yake, kumwepuka kiumbe mbaya aliyejificha kwenye kazi ya kuandika riwaya. Bana, hatari na nusu. Kwani Macmillan Connect mwenyewe anasemaje? Macmillan Connect alikuwa yuko ofisini kwake siku hiyo. Alipata ugeni wa kijana mmoja ambaye alikuwa ametuma maombi ya kukutana naye ili wafanye mazungumzo. Alimpokea na kumkaribisha ofisini kwake. Naitwa Boniface Kodibe, ni hauna haja kutambulisha. Nani asiyekujua nchi? Macmillan Connect akamwambia kijana huyo huku akiwa anampa mkono. Alikaa huku kila mmoja akionekana kufurahia sana kukutana na mwenzake. Walikutana vijana wawili ambao walikuwa wana mafanikio makubwa sana nchi ya Tanzania. Boniface Kodibe alikuwa ni mmiliki wa kiwanda cha mafuta ya kupikia kinachoitwa kwa jina lake Kodibe. Miaka 35 aliyoishi duniani ilimtosha kumfikisha kwenye ubilionea aliyokuwa nao. Japo haikuwa rahisi kufika hapo alipo, ila alifika ndani ya miaka hiyo. Safari yangu moja ya malizuri kwenye kijiji kinachoitwa Mgota, nilikutana na mtoto mdogo ambaye alinitajia jina lako. Lakini kamwe hakuweza kunitambua hata kwa sura. Hata nilipojitambulisha mbele yake kwa majina yote matatu, hakunitambua. Macmillan Connect aliongea kama utani, lakini ulikuwa ni ukweli. Boniface Kodibe aliagusa maisha ya baadhi ya watoto moja kwa moja. Alikuwa anawasaidia watoto kupata sare na vifaa vya shule. Hivyo watoto na wazazi ambao walipata msaada huo walikuwa wanamjua Boniface Kodibe kila kona ya nchi. Najaribu kuona kama nitaleta unafuu kwenye upatikanaji wa vifaa. Baada ya kuongeza elimu yangu kidogo, nikagundua kumbe kuna sehemu naweza kupata msaada mkubwa sana na ukawafikia watu wengi kwa ujumla. Unataka kutafuta misaada nje? Ndio, na ndio maana nimekuja hapa, kwa sababu wewe unaweza kunisaidia kupata watu sahihi. Misaada ikitoka nje huwaga inakuja na masharti magumu sana ambayo mengine yanakiuka hata maadili yetu. Hicho tunachokitoa kinatosha sana kwa sababu hakitaenda kutia chachu kwenye jamii yetu. Misaada ikitoka nje huwaga inakuwa na chachu, hata kama ni chachu ndogo sana. Bado ni chachu kwa sababu we mwenyewe ni mtu mzima na unaelewa chachu ndogo ndio inayoharibu donge kubwa zima. Maki, sikutarajia kama utakuja kuniambia haya, ila nadhani unatakiwa utizame hii hali hapa kwetu ni kama vile imezidi sana kuliko nchi za wenzetu. Tujaribu kuwaokoa watoto wasogee. Ipo hali ya umaskini taondoka kabisa hapa Afrika. Ami pia nilizani hali hiyo ipo Afrika pekee, lakini nilipokuwa nimepata bahati ya kutembea huko duniani nilipata kugundua hiyo hali ipo kila kona ya dunia. Binadamu anaweza kutengeneza chombo na akatuambia anakituma kitaenda kutua mwezini, lakini binadamu hawezi kumaliza umaskini. Huo ndio ukweli mchungu ambao tunaishi tukiutambua. Maskini walikuwepo toka zama ambazo vinaandikwa vitabu vitakatifu. Mpaka hivi sasa tunazungumza maskini wapo. Sijui baadaye wala kesho. Tuachane na hilo. Natazamia mimi na wewe tufanye kitu kimoja, hasa kipindi hiki ambacho umepumzika kuandika. Nitakuja wakati ujao tuzungumze kuhusu hicho kitu. Nashukuru sana kwa ushauri wako, nimepata kitu kukutana na wewe, guru wa lugha ya Kiswahili. Nimefurahi kukutana mtu mwenye roho ya kutoa zaidi kwenye nchi yetu. Kila siku natamani kuwa kama wewe, na imani siku moja nitakuwa kama wewe. Mazungumzo ya Boniface Kodibe na mwandishi Macmillan Connect yaliishia hapo. Bilionea huyo aliondoka na mwandishi Macmillan Connect akaondoka kurudi nyumbani kwake. Familia ilikuwa imeongezeka sasa. Macmillan Connect na mkewe walikuwa wamepata watoto wawili mapacha, Joseph na Josephine.
Wakati wote ambao alikuwa anajiona hana kazi, basi alikuwa anarudi nyumbani kwa ajili ya kumsaidia mkewe majukumu ya kulea watoto wao wawili. Wakianza tu kuongea hawa, nitarudi tena kuandika. Nataka kutoa kitabu kimoja kwa ajili ya wao. Macmillan Connett alimwambia mkewe ambaye hakutaka kabisa kusikia taarifa hiyo. Hayo sio makubaliano yetu. Ulisema utapumzika ukifika miaka 35. Mimi nikakuvumilia mpaka miaka 39. Usitaki kuniambia utarudi tena kuandika hivi sasa. Sihitaji kusikia hilo swala. Nitatoa kitabu kimoja kwa ajili ya John na Finney. Nataka kufanya hivyo kwa ajili yao. Mark, unataka kukumbuka haya ni maisha, na mimi sina uhakika na siku ya kuondoka. Usifanye vitu kwa ajili yako peke yako. Ubinafsi sio mzuri. Hilo nafanya kwa ajili ya wanangu. Leo natoka na nitachelewa kurudi. Weka hilo kwenye ratiba yako, baada ya miaka 2 nitaingia chimbo kuandika tena. Hilo litafanyika Mark. Labda nisiwe hai. Tusubiri tuone. Macmillan Connett alitoka bila gari yake. Baada ya dakika 10 Vengeance V6 rangi ya silver ilifika nje ya nyumba yake. Aliingia ndani ya gari hilo na kumwambia dereva ampeleke chimbo. Dereva alikuwa ameishusha kabisa kofia yake na ungejiuliza ni namna gani alikuwa anaweza kuona mbele. Macmillan Connett alikuwa anaenda kwenye chimbo lake ambalo watu hawajui liko wapi. Sawa, tuachane na safari ya mtaalamu wetu, tutaifuatilia baadaye. Twende ndani ya upande mwingine wa simulizi yetu. Safari ya Gao kwenda kwenye jiji la Antananarivo kwenye kisiwa cha Madagascar ilikuwa imeiva. Siku hiyo alikuwa anakabidhi vifaa vyote alivyokuwa amepewa ndani ya kundi la Want. Dero na Kuso walikuwa wanatokwa na machozi kumwona Gao anaondoka kwa ajili ya kwenda kujifua, na atakaporudi atakuwa na kazi maalum ya kumtafuta Oxybadus. Gao alitoa heshima za mwisho kwa Christopher Butila kisha aliwapa mikono watu wake wa karibu. Baada hapo alikuwa amevaa kofia yake ya jeshi na kuondoka kwa mwendo haraka. Gari ya jeshi ilikuwa inamsubiri. Gao alirudi kwenye kikosi cha makomando cha Gorilla na safari ilikuwa ni kwenda kwenye jiji la Antananarivo kwenye kisiwa cha Madagascar. Gao alikuwa na nia ya kumpata Oxybadus, mtu ambaye alimuona akibomoa kikosi cha Big Four. Kutoka kwenye uwanja wa ndege wa jeshi, ndege ya jeshi la nchi la wananchi wa Tanzania ilipaa kuanza safari ya kuwapeleka makomando 16 kwenda kisiwa cha Madagascar. Kuna kitu muhimu kilimpeleka Gao huko Madagascar. Tusogee msikilizaji, kuendelea kusonga na simulizi yetu katika sehemu ya 6. Nitapata kukujuza nini ambacho kimemfanya Gao kuelekea katika kisiwa hicho ndani ya Madagascar. Basi msikilizaji, David Aroni Mwagome maarufu kwa jina la Gao ni komando wa kutumainiwa kwenye kikosi maalum cha Gorilla. Alama za juu kwenye mafunzo ya ukomando zilikuwa zinampa heshima kubwa Gao kwenye kikosi hicho. Ndege ilikuwa inakata anga la bara la Afrika kuelekea kisiwa cha Madagascar. Gao alikuwa amekaa nyuma kabisa akitazama risasi yenye jina la OX. Kupatikana kwa risasi hiyo ndio chanzo cha safari hiyo, na huko alikuwa na mpango wa kwenda kuitumia miezi 3 kusoma tabia za wadunguaji. Alishatambua haitakuwa kazi nyepesi kumpata mtu anayetumia risasi hizo kama hazijui tabia za wadunguaji. Safari ilitamatika baada ya masaa 17. Ndege ilitua na tayari walikuwa wako ugenini. Safari ya kuanza kumtafuta Oxybadus ilikuwa inaanzia kisiwa cha Madagascar. Upande mwingine wa simulizi yetu, ndani ya mtaa wa 76 au unaweza kuita Sixers kama ambavyo wenyeji wa eneo hilo wamekuwa wakipaita, kijana Kenny mwenye miaka 23 alikuwa jikoni akipika na mama yake. Mama yake alikuwa askari wa jeshi la polisi la nchi ya Tanzania. SP Hilda Masinga alikuwa na mtoto huyo mmoja pekee, alikuwa anampenda sana kijana wake na ndiye mtu ambaye alikuwa wa karibu zaidi na mrakibu polisi. Siku hiyo Kenny alikuwa ananyonyoa kuku ambaye alikuwa wamemwandaa kwa ajili ya chakula cha usiku. Alionekanika kuwa na mawazo na mama yake alitambua jambo hilo mapema sana. Wakaendelea na kazi hiyo. Ulifika muda mama alikuwa anahitaji kujua kijana wake ni kitu gani kinampa wakati mgumu namna hiyo. Kenny, unawaza nini? Saa nzima imepita toka ulipokuwa umeanza kunyonyoa hiyo kuku, lakini hazionekani dalili za kuku hiyo kumalizika kunyonyolewa. Mamake alimuuliza kijana huyo ambaye alishtuka na kutabasamu. Alishapumzi kisha jibu lake lilifuata huku umakini ukiwa umerudi kwenye kazi yake. Mama, kuna kitu ambacho sikielewi kuhusu mwili wa binadamu. Sio kitu, sema kuna vitu huvielewi kuhusiana na mwili wa binadamu. Kwa nini vitu na sio kitu?
Kwa sababu mwili wa binadamu una vitu vingi sana ambavyo binadamu mmoja peke yake kuvielewa ni jambo gumu sana. Unaweza kuchukua hata miaka mingi na bado asitimize. Achana nayo mambo ya kisayansi bana. Mimi nataka tuzungumzie mambo ya kawaida tu. Yes, niambie ni kitu gani hicho Kenny? Mimi siwezi kupiga push up zaidi ya 100. Na nikaendelea zaidi na zaidi. Na mwili wangu unaona namna jinsi ulivyojikata hivi. Naonekana kabisa kwamba ni kijana mwenye misuli na mwili wangu unaonekana kuwa na nguvu za kutosha. Ila sasa siku moja wakati natoka mazoezini kule nikapishana mwanamke mmoja mzuri sana. Nikaona haitakuwa vibaya kama nitamfuata. Nikafahamu anapoishi. Nilimfuata nyuma mpaka akaingia kwenye moja kati ya nyumba zilizopo ndani. Basi nikaweka alama kwenye ile nyumba. Leo asubuhi wakati naenda mazoezini majira ya saa 11, nimepita kwenye barabara ile inayopita karibu na ile nyumba naishi. Nimemkuta anapiga push-ups pale nje. Mwanamke mzuri ambaye mtu hawezi kumzania kama anaweza hata kunyanyua ndoo ya maji akaenda nayo bafuni. Kilichokushangaza ni hiyo hali ya yeye kupiga push-ups au? Hapana, ila amepiga push-ups kwa muda mrefu sana. Sikuwahi kuzani binadamu anaweza kupiga push-ups kwa muda mrefu namna ile. Ametumia muda gani kwani? Amepiga kwa muda wa saa 1 na dakika 49. Na alipoinuka hakuonekanika kuchoka. Alitazama saa kisha kama ameanza kuruka kamba. Huyo ni mtu hatari sana ambaye hutakiwi hata kumsogelea. Unatakiwa kunipeleka anapoishi ili nipajue. Nimeogopa sana. Mwili wake kawaida anafanya kitu ambacho hata mwenyewe sikiwezi. Ulimkuta anapiga push-ups, ina maana kwamba ni muda ulikuwa umemuona wewe. Inawezekana akawa ameanza muda mrefu kabla ya hapo. Tukimaliza kupika nipeleke nikaione nyumba anayoishi mwanamke. Sawa mama. Wakaendelea kuandaa chakula cha usiku ndani ya nyumba yao huku mama Kenny akionekanika kuwa na wasiwasi juu ya maelezo ya kijana wake. Mwanamke kupiga push-ups kwa muda wote huo ilikuwa ni ishara alikuwa ni mtu wa kazi, mtu imara na mwenye uimara wa mwili wa hali ya juu sana. Walimaliza kupika baada ya saa 1, walitoka kama wanasindikizana dukani na mwisho walikuwa wameenda kuishia kwenye nyumba ambayo haikuwa na namba. Ni pale na eneo analopigia push-up ni pale kwa nje pale. Ken kaongea kwa kananyosha kidole kwenda kwenye nyumba aliyomuona mwanamke huyo. Wakiwa wamesimama hapo, mama yake akaitazama sana nyumba hiyo. Alitokea mwanamke akafungua kigeti kidogo na kuingia ndani ya eneo la nyumba hiyo. Aliingiza namba kwenye mlango wa kisasa wa nyumba hiyo kisha akaingia ndani. Ken na mama yake walibahatika kuona nyumba na mwenye nyumba hiyo pia. Upande wa pili anaishi nani? Nimeambiwa kwamba amenunua nyumba zote mbili. Upande wa pili hakuna anaishi. Yeye anaishi upande wote. Sawa, tunaweza kuondoka. SP Hilda Masinga alimwambia kijana wake warudi nyumbani. Wakala chakula cha usiku pamoja, lakini hapakuwa na maongezi mengi usiku huo. Ilikuwa ni kawaida kwa mama huyo kumsomea kijana wake kitabu kabla hajalala. Siku zote ambazo Kenny alikuwa analala nyumbani, mama yake alikuwa anamsomea kitabu mpaka analala. Siku hiyo pia alifanya hivyo hivyo. Alikuwa anamsomea kitabu cha kutisha cha mwandishi George Daktari Sara, mmoja ya mwandishi wa zamani sana kutokea kwenye nchi hiyo. Mwandishi George Daktari Sara kwenye kuandika kwake aliandika kitabu kimoja cha kutisha kweli kweli kinachoitwa Wafu Wageni. Kitabu ambacho kiliandika kuhusu watu wawili ambao walikufa na baadaye wakajikuta wakiwa wanaibuka tena duniani na ni kwenye ardhi ambayo sio ya nyumbani kwao. Huko ugenini ndiko walikuwa wameanzisha kizaazaa baada ya kugundua hawawezi kufanya baadhi ya mambo. Ken alisimuliwa kitabu hicho mpaka akawa amepitiwa na usingizi. Mama yake aliinuka na kurudi chumbani kwake. SP Hilda Masinga hakufikia cheo cha kuwa mrakibu wa polisi kizembe. Alikuwa anaijua kazi yake. Alivaa mavazi ya watawa wa kike kwenye kanisa Katoliki. Alifunga kamera kwenye moja kati ya kifungo cha mtandio wa kichwani. Alichukua Biblia yake na kuikumbatia kifuani. Alitoka nyumbani kwake akitembea hatua za haraka haraka kwenda kwenye nyumba ambayo kijana wake alikuwa amempeleka. Alifika karibu kabisa na nyumba hiyo na kupiga hesabu zake zilikuwa ni za namna gani ataingia ndani ya nyumba hiyo. Saa yake mkononi ilionyesha majira ni saa 6:40 ndani ya eneo la Sixers. Muda huo lilikuwa ni usiku sana. Watu wachache sana walikuwa wanapita nje muda huo. SP Hilda Masinga alikuwa na ujasiri, aliwaza akapata jibu. Alienda mpaka kwenye nyumba hiyo, akafungua geti la chuma la nyaya kama yalivyo mageti ya uzio wa nyumba zote humo ndani. Akatembea haraka haraka na kwenda kujilaza kwenye sofa lililokuwa liko nje ya nyumba hiyo ambayo kijana wake alimwambia kwamba haitumiki. Akabonyeza kitufe kwenye kifaa kilichokuwa kipo kiunoni mwake, kilianza kurekodi. Alijifanya kwamba amelala hapo huku akiwa ameikumbatia Biblia yake kifuani. Kama alivyotarajia, mwanamke ambaye kijana wake alikuwa amemzungumzia alitoka kuja kumtizama hapo alipokuwa amelala. Aliendelea kujifanya amelala hapo huku akifanya uzembe mmoja ambao usingetarajia kufanywa na askari wa ngazi yake. Namna alivyokuwa ameikumbatia Biblia ilikuwa ni ishara tosha mtu huyo hakuwa usingizini.
Nje kwenye nyumba hiyo hapakuwa na taa iliyokuwa inawaka, hivyo palikuwa na mwanga hafifu. Mwanamke akasogea na kumtizama sana sister huyo, alishia kutabasamu tu. Ulikuwa ni ugeni ambao hakutarajia. Aliondoka na baada ya dakika 5 akarudi na shuka. Alishangaa kutoka kumkuta hapo mwanamke akiwa na shuka lake mikononi, alitabasamu kisha akacheka kwa sauti kubwa sana. SP Hilda Masinga alikuwa amesimama kwa mbali akimtizama mwanamke huyo akicheka. Yeye tayari alishapata alichokuwa anakitaka na kutoka haraka sana. Hakujua mwanamke huyo ni nani na wala hakujua jambo hilo ni hatari sana kwake na kwa kijana wake pia. Alikuwa amekuja nyumbani kwa Lionela Ali Muya Oxybadus. Kamera yake ilimrekodi vizuri sana, akapata video ambayo mwanamke huyo alikuwa akionekana vizuri sana. Sasa alikuwa anataka kupeleka video hiyo kwenye idara ya upelelezi ili waweze kujua mwanamke huyo ni nani mpaka awe na uwezo wa kupiga push-ups kwa masaa mawili. SP Hilda Masinga hakujua kama usiku ulikuwa bado mrefu sana. Alipanda kitandani kulala bila wasiwasi. Upande wa Oxybadus, baada ya kicheko kile aliingia ndani, alichukua video za kwenye kamera za ulinzi. Video ya mwanamke yule akiingia ilionekanika vizuri. Baada ya saa moja SP Hilda Masinga na taarifa zake zote zilikuwa zipo kwenye kioo cha kompyuta ya Oxybadus. Alikunywa maji wakati kompyuta ikiwa inatafuta nyumba aliyokuwa anaishi mwanamke huyo, na ikaonesha ndani kulikuwa kuna viumbe hai watatu. Alitabasamu kujua kwamba kila kitu kilikuwa kimekamilika sasa. Oxybadus alivaa tracksuit yake nyeusi na shati lake la rangi ya samawati, alivaa soksi na sandals za ngozi, alivaa miwani yake maalum ambayo ilikuwa na uwezo wa kumkagua mtu na kuonesha silaha za moto. Alitembea simu yake ikiwa iko mikononi ikimuongoza mpaka kwenye nyumba hiyo. Aligonga mlango majilao ya saa 9 kasoro. Keni ambaye alikuwa anajiamini sana alitoka kwenda kuona ni nani aligonga mlango usiku wote huo. Alifungua mlango na moyo wake ulishtuka sana kukutana ana kwa ana na mwanamke ambaye walimzungumzia na mama yake. Aliogopa sana na hofu hiyo ikaondoka na ujasiri wote. Alishindwa hata kusema chochote kile. Alisimama mbele yake alikuwa ni kiumbe hatari, Oxybadus. Sasa tuache kisa hicho mara moja hapo msikilizaji, tuende upande mwingine wa simulizi yetu. Ni ndani ya Block 49 Mazero Street. Mtaa wenye magorofa mengi ya zamani sana na watu wengi waishio huku ni Waarabu na Wahindi. Ndio walikuwa wengi kuliko hata idadi ya watu wanaoishi kwenye mtaa huo. Ilikuwa nadra sana kuona mtu akitoka na kuingia ndani ya mtaa huo. Watu wa Maziro haikujulikana walikuwa wanatoka nje muda gani. Hali hiyo iliwaogopesha watu wengi kufika huko. Mara zote ambazo wageni au magari yalikuwa yanafika mtaa huo, njiwa walikuwa wanapeperuka. Kwenye mazingira hayo ndipo lilipokuwa chimbo la Macmillan Conant. Huku hawakumtambua kama mwandishi wa riwaya, huku alimtambua kama kiongozi wa kundi liitwalo Maziro na jina lake aliitwa Mabawa. Alikuwa na vijana 6 wanaofanya kazi kimya kimya. Ndani ya chimbo lao leo kulikuwa kuna maiti ya mtu ilikuwa imeletwa kwenye meza ya chumba cha matibabu. Mwili wa mtu huyo ulionekanika ukiwa na matundu mawili ya risasi. Mdomoni alikuwa na pini ndogo ambayo ilikuwa imekifunga kinywa chake. Macmillan Conant alionekana kuwa kimya kila alipokuwa anautazama mwili wa mwanamke huyo. Alifikicha macho yake kisha akamgeukia kijana wake aliyekuwa anaitwa Ogoko. Wamemuua huyu, wanahisi ndiye anahusika na akaunti iliyotoa taarifa za TXO kutaka kupigwa risasi uwanja wa ndege. Kama kawaida yao, wameacha pini kwenye kinywa chake. Watafanya hivi mpaka lini? Hakuna anayejua kati yetu. Nadhani mpaka mtu aje awafanyie na wao pia vitendo kama hivi ndipo atakapoacha. Na kwa nini mara zote inapotokea rais ameguswa ndipo unapatikana mwili wa mtu ukiwa uko namna hii na hii pini? Hawa watu ni akina nani? Tuingize mtu Ikulu. Anaweza kuja na taarifa za watu hawa. Mageu, utafanya hili? Nadhani kwako ni jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wako. Hili jambo ndo sababu kubwa ya mimi kuacha kuandika. Nataka kupata muda ni wafahamu wa watu. Macmillan Conant alimwambia kijana wake aliyekuwa anaitwa Mageu. Mwili ulibaki mikononi mwa kijana aliyekuwa anaitwa Ogoko. Alikuwa ni daktari mwenye uwezo wa kufanya uchunguzi kwenye mwili wenye majeraha kama hayo. Macmillan Conant alijivika kilemba chake na kufunika sura yake. Alitoka na dereva wake wakaingia kwenye gari. Baada ya masaa mawili alikuwa yuko nyumbani. Ilikuwa tayari saa 5 usiku. Mama na watoto walikuwa wamesikika chumbani wakiwa wanabembelezana huko. Macmillan Conant alikuwa na huzuni kubwa sana juu ya mwili alikuwa ameuona. Aliingia kwenye chumba cha kazi. Alivuta ubao wake akabandika karatasi yake kubwa nyeupe. Alifungua drawer na kutoka na kalamu zake za kuchorea. Alivua shati na kubaki kifua wazi. Taratibu alikuwa ameanza kuchora midomo ya mwanamke iliyokuwa na pini ambayo ilikuwa imekifunga kinywa hicho. Masaa mawili alipita akiwa anachora midomo hiyo.
Ilipatikana picha yenye kuacha maswali mengi sana. Mkewe aliyekuwa amesimama nyuma yake alishangaa sana kuona picha hiyo iliyokuwa imechorwa usiku, mchoraji akiwa kifua wazi. Na ilikuwa inafikirisha sana. Je, Macmillan Conant alikuwa anamaanisha nini kuchora mchoro huo? Endelea kubaki na mimi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya sita nipate kujuza nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho. Tunaelekea mwishoni mwa sehemu ya sita, lakini ni mwanzo wa sehemu ya saba inayopatikana ndani ya SMX App au kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tena pamoja kujua nini kilikuwa kinaendelea. Upande mwingine wa simulizi yetu ni ule alikuwa na maswali mengi kichwani ambayo alihitaji kumuuliza TXO. Aliamua kuacha shangwe na shamra shamra zote zipite kwanza ndipo aje kumuuliza swali. Baada ya tukio la Kibera, ukaribu wao uliongezeka kidogo. Kambi ilivunjwa na kila mchezaji alikuwa anachukua kilicho chake na safari ya kurudi nyumbani ilikuwa imewadia. Na maswali mengi sana ambayo nataka kukuuliza. Sijui kama utapata muda kwa ajili yangu. Ule alimuuliza TXO ambaye aliposikia hivyo aliishia kutabasamu. Alisogea karibu zaidi ili mazungumzo yao yasisikike na mtu mwingine. Niulize kitu ambacho kinakusumbua sana kichwani kwako. Kimoja tu na kiwe kimenyooka. Bracelet ambayo ilimvalisha Michael Ronson. Je, ni kweli inamzuia kufanya matukio mabaya? Unakauliza swali hilo kwa mtizamo usoni TXO. Lilikuwa ni swali alilokuwa amejiuliza mara nyingi zaidi kutoka tukio lile lilipokuwa limetokea. Vipi kama nitakujibu ndio, utakuwa na swali jingine zaidi? TXO alimuuliza ule huko akiwa anamtizama usoni. Ule alitikisa kichwa kuonesha kwamba litakuwapo swali jingine. Bracelet iliyomvalisha Michael Ronson ni ushanga wa uhai. Unapoivaa tu basi inaungana na maisha yako. Unakuongoza kufanya matendo mema. Imetengenezwa na watu wenye uwezo mkubwa sana kwenye mambo ya kiroho. Ukivaa ile alafu ukamdhulumu mtu kitu kwa makusudi, basi utaugua sana. Ikitokea umeua mtu asiyekuwa na hatia kwa makusudi, basi nawe pia maisha yako yanaishia hapo hapo. Michael Ronson amenielewa mimi nilichokuwa nimemwambia, na ataishi kwenye misingi ya ule ushanga kama mimi ninavyokuwa naishi nao. Si umeona? TXO alimwambia ule huku akiwa anatoa mfukoni na kumuonesha ule. Mambo haya yalikuwa ni mageni sana kwake. Watu wenye uwezo mkubwa sana wa mambo ya kiroho ni watu wa aina gani? Wanapatikana wapi? Toka zamani sana, toka mwanzoni mwa maisha ya binadamu, mambo ya kiroho yapo na hakuna mtu ambaye anaweza kuyaepuka. Kwenye sanaa mapigano makali sana ya mwanzoni kabisa ilihusisha kutumia nguvu za kawaida na nguvu sio za kawaida. Ukiingia ndani sana kwenye sanaa mapigano unahusisha mpaka kupigana na watu wasioonekana. Maninja waga wanapotea. Mayakuza waga wanakuwa na uchawi mwingi sana ambao unaweza kumpiga na panga yenye makali na lisipite kwenye mwili wake. Pigo la mwili wake linaweza kuwa na sumu. Pigo lake moja tu linaweza kukufikisha we nje ya dunia hii. Sasa kama watu wanaotumia nguvu hizo vibaya wapo, na watu wanaotumia nguvu hizo vizuri wapo pia. Wao kazi yao ndio kutengeneza kinga kama hizi hapa. Nahitaji muda mwingi sana wa kuzungumza na wewe. Mwanzo nilipokuwa nimekuona nilihisi tu kwamba utakuwa sio mtu wa kawaida, ila sikujua kama utakuwa unayajua mambo mengi ya ajabu namna hiyo. Naomba niulize swali la mwisho. Michael Ronson alishaua watu wengi sana, kwa nini umempa kile kitu? Michael Ronson tayari ashapoteza hali ya kuwa binadamu. Umri wake umeenda na ana mali nyingi sana. Hivyo Michael Ronson ni kama mgodi ambao ulikuwa unaungua moto na hakuna mtu ambaye alikuwa ameushtukia kuuzima. Kuna siku ungeteketea na hakuna ambacho binadamu wangeweza kupata kutoka ndani yake. Kile kitendo nilichokuwa nimekifanya kwa Michael Ronson ni akili ya kiwango kikubwa sana ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuelewa bila kumfunulia. Ndio maana tunajiuliza kwa nini nilikuwa nimemkamata Michael Ronson alafu nikamwachia akiwa na kitu cha thamani sana kama ile bracelet. Elewa kilichotendeka pale ni kurudisha jamii kile ambacho walikuwa walipokonywa. Hivi sasa Michael Ronson atakuwa ni kama alivyo mwalimu wa zamu. Hivi sasa atatoa sana kwa ajili ya jamii yake. Watu watanufaika na mamilioni ya pesa aliyoyatunza benki. Kama kuna siku utarudi tena Kenya, basi utashuhudia kitu kipya kabisa yani. Wewe ni nani? Naomba kujua kama utojali. Ule aliongea kiunyonge sana kwenye swali hili la mwisho. Alishtuka kugundua kwamba TX sio nguvu tu ndo alizokuwa nazo, bali hata akili kubwa alikuwa anaitumia kwenye kufanya kazi zake. Mimi na wewe tumeshakuwa marafiki. Hivyo utajua mambo mengi sana taratibu taratibu tutawasiliana. TX alimwambia ule ambaye alishusha pumzi akabeba begi lake na kutoka kwenye chumba hicho. TX alitoka mpaka nje ya hoteli hiyo.
Melinda alikuwa nje ya hoteli hiyo akiwa amependeza sana. Kila mwanaume aliyekuwa anakatiza eneo hilo na kumwona Melinda akiwa amesimama karibu na gari hiyo alimshangaa kwa uzuri wake. Sura na shape ya Melinda ilikuwa inaweza kumfanya jogoo akawika muda wote ule. Pesa ilianza kukaribia maisha yake na hivyo hata kunukia alikuwa ananukia vizuri sana. Hata ule uzuri ambao haukuonekanika wakati akiwa kwenye hali ya chini hivi sasa ulikuwa unaonekana. Wale ambao hawakupata bahati ya kukaa karibu naye wakati akiwa kwenye bei rahisi, hivi sasa Melinda amebaki kuwa ni mwanamke wa ndoto tu. TXO alipotokeza Melinda aliangusha mpaka simu ambayo ilikuwa mikononi mwake na kumkumbatia kwa nguvu. Hisia kali alizokuwa nazo zilimfanya kushindwa kuto kujizuia kuto kuangusha machozi. TXO alimbembeleza akawa ameingia kwenye gari. Gari alishinda kwenye mchezo dhidi ya ule miezi kadhaa iliyopita. Safari ilienda kuishia nyumbani kwa TXO. Walikumbukana na hata kilichokuwa kinaenda kutokea hapo ni karibu nyumbani. Japo hawakuwa na mahusiano wala kutongozana siku za nyuma, ila upendo waga ujifichi bana. Ulifungwa mlango tuna wala hawakutaka kusubiri kufika chumbani. Ndimi za vinywa vyao zilikuwa zimeshindana kubadilishana mate wakiwa wamesimama. Mikono ya kila mmoja ilijitahidi sana kuamsha hisia za mwenzake. Walipunguzana nguo huku wakiwa wanavutana kwenda chumbani. Mlango wa chumbani Melinda alikuwa ameufungua kwa tabu, kwani mikono ya TXO ilikuwa kwenye matiti yake ikiyapapasa na kuzifinya-finya chuchu zake. Walipoingia chumbani mambo ndo yakawa mambo. Dakika 5 zilitosha kuacha kama walivyozaliwa. Ilikuwa ni siku ya kwanza kwa wawili hao kubaki hivyo walivyo. Kila mmoja ilikuwa ni nafasi ya kufaidi ujasiri wao wa kubaki kama walivyozaliwa. TXO alikuwa ni fundi wa kucheza na sehemu zenye hisia kwenye mwili wa mwanamke. Alikutana mwanamke fundi wa kujua kumtuliza mwanaume. Kitendo cha Melinda kumkatia mtwangio kaka na mnyonya vichuchu vyake kwenye kifua chake kulimwacha TXO akiwa hoi bin taban. Raha hizi hakuwahi kupewa kabla. Melinda alikuwa anajua maana mapenzi uchafu usiotia kinyaa. Kila raundi mpya ilipokuwa inaanza, alikuwa anaishika kama maiki hivi na kuinyonya na kuilamba kama pipi kijiti. TXO kimoyomore juta kuchelewa kumvua vya kumvua Melinda. Melinda alimpa kama wanavyosema Waswahili kuwa alimpa yote yote. Mwanaume baada ya mizunguko minne aligoma kwenda mwingine. Melinda alikuwa bado anataka, lakini TXO alikataa na kumwambia kwamba apumzike. Melinda alimwacha TXO kitandani na kwenda bafuni kuoga. Tabasamu halikukauka usoni mwake. Leo alikuwa amepata kitu alichokuwa amekitamani kwa muda mrefu sana. Alitamani hata kupiga kelele za furaha lakini alishindwa. Baada ya kuoga alitoka na kujifuta maji kisha akamevaa mavazi ya TXO. Saa 2 usiku alitoka na kusogea sokoni kununua vya kununua. Akarudi na kuingia jikoni. Uzuri wa Melinda hukuishia kwenye umbo na sura tu, wala hukuishia kwenye show zake kali za kitandani. Jikoni alikuwa anajua namna ya kuandaa chakula nye. Harufu ya chakula kitamu kikiivishwa jikoni ilimfikia TXO kitandani na kumfanya apate taabu kuendelea kulala. Mwanaume aliinuka na kwenda kuoga kisha akasogea jikoni akashuhudia maajabu yaliyokuwa yanafanywa na mikono ya Melinda. Naweza nikakusaidia kwa chochote kile? TXO akamuuliza Melinda ambaye aligeuka akiwa na tabasamu sana usoni mwake. Ndio, kazi zote hizi huoni cha kunisaidia? Labda nikubusu kwenye paji lako la uso. Mwah. TXO alimbusu Melinda na kumfanya mwanamke huyo kutulia. Busu la kwenye paji la uso lina maana kubwa sana kwa mwenye kuelewa maana ya busu hilo. Gerard, ni nini ambacho kimekubadilisha mwaka mmoja tu hapo nyuma? Uliniambia kwamba huwezi kuwa na mimi. Mimi siamini sana kwenye mapenzi. Inaweza kuwa ni kauli mbaya sana na chungu kuizungumza mbele ya mwanamke. Ila ni bora nikazungumza tu kweli kuliko kukuambia uongo ambao hautadumu. Moyo wangu uliacha kuamini kwenye mapenzi miaka mingi iliyopita. Naamini sana kwenye urafiki. Mimi na wewe tunaweza kuwa ni marafiki kwa maisha yetu yote, ila hatuwezi kuwa wapenzi kwa maisha yetu yote. Ni mara chache sana inatokea urafiki unakufa, ila mapenzi, kila sekunde inayokwenda kwenye maisha ya binadamu kuna mapenzi yanavunjika. Sasa kwa nini niishi na wewe kwenye kitu ambacho najua kabisa kwamba kitavunjika wakati wote ule? Mtu aliyenilea aliniambia kwamba ikitokea kwenye maisha yangu nitampenda sana mwanamke, basi natakiwa kumfanya kuwa rafiki yangu. Hapo ataishi kando ya maisha yangu kwa muda mrefu sana. Atakuwa ni rafiki ambaye atakuwa mpenzi, atakuwa ni mzazi mwenzangu, na mwisho wa siku atakuwa ni rafiki wa maisha yangu. Unanichanganya tu mimi hapa. Tusaidiane bwana kuandaa chakula mezani. Melinda alimaliza kupika na sasa ulikuwa ni wakati wa kuandaa chakula mezani. Waliandaa pamoja. Aliiva samaki mkubwa na ndizi, matunda mengi kuliko chakula chenyewe. Melinda alikuwa anatoa tafsiri sahihi ya mwanamke anayemjua mwanaume aliyekuwa naye ndani. Alijua TXO alikuwa hali nyama nyekundu. Alimjua vizuri pia kwamba Alikuwa anakula matunda mengi sana kuliko chakula. Alikuwa anaweza kula kiasi kidogo cha chakula, ila matunda alikuwa anakula bakuli 2 mpaka 3. Baada ya chakula walimaliza kwa kuosha vyombo, kisha kitanda kilikuwa ndo kituo chao cha mwisho. Melinda alilala kwenye kifua cha TXO huku akiwa amesha jaribu kushika msumari wa mwanaume huyo mara kadhaa, lakini TXO alimzuia mara zote. Hivi kwa nini wanaume hawapendi kuoa wanawake wenye watoto? Melinda akamuuliza TXO ambaye alikuwa ameshaanza kusinzia kutokana na shibe pamoja na uchovu. Ungelikuwa ni mwanaume ungeelewa kwa nini kuna kuwa na ukakasi kwenye maamuzi ya kuoa mwanamke aliyezaa na mwanaume mwingine. Lakini hata hivyo sio wanaume wote ambao wanakuwa na kigumizi kwenye hilo. Wanaume wengi wanaamini mapenzi kati ya watu wawili waliozaa pamoja waga hayaishi. Na hivyo ndivyo binadamu walivyoumbwa. Ukishaanza kumpenda mtu hakuna namna unaweza kuacha kumpenda. Kupenda kuna mwanzo tu wala hakuna mwisho. Na ndio maana ikitokea umempenda mtu sana, mnaweza kuachana na miaka mingi kapita. Siku mkikutana tena basi ni lazima tu utajisikia tofauti ndani yako. Ile hali ya wewe kujisikia tofauti ndani yako ndio ule upendo ambao nakwambia kwamba waga hakunaga namna unaweza kuacha kumpenda mtu. Na ndio maana neno sikupendi waga halitoki kwenye kinywa cha mtu aliyewahi kukupenda hata siku moja. Na pia TXO alikuwa ameanza kumpa madini Melinda, lakini alikatishwa na sauti ya simu yake kuita. Ilikuwa ni saa 8 usiku na simu yake iliita. Haraka sana kama ameinuka kitandani na kuifuata ilipokuwa juu ya meza. Namba ya simu ilikuwa ni ya mtu aliyekuwa amehifadhi kwa jina la Meneja Kibwage. Meneja Kibwage ndiye alikuwa ni mtu anayesimamia kazi yake ya kucheza protebo. Nina habari njema hapa, rais anataka kucheza protebo na wewe siku ya kesho. Hivyo pakikucha tujiandae, watatumwa watu hapo kuja kuchukua. Sauti ya meneja Kibwage ilisikika kutoka upande wa pili wa simu. TXO alishapumzi kisha aliitikia kwamba atafanya hivyo. Melinda macho yake yalikuwa kwa mwanaume huyo ambaye alionekanika kuwa na mawazo baada ya simu hiyo. Kuna nini baby? Melinda alimuuliza huku akiwa anamkumbatia TXO kutokea nyuma alipokuwa yeye. Walisimama pamoja wakiwa wanatazama kwenye kioo. Walipendezana sana kwa pamoja. Kesho natakiwa kwenda Ikulu. Nimeambiwa rais anataka kucheza protebo na mimi. TXO alimwambia Melinda huku akionekanika kutokuwa na furaha juu ya taarifa hiyo. Jamani. Mbona huonekani kuwa na furaha licha ya taarifa kuwa nzuri namna hiyo? Hujui chochote Melinda, ungekaa kimya tu. Naomba tulale maana habari hizi zimenifanya kutokuwa sawa kabisa. TXO alikuwa serious sana. Walipanda kitandani na kulala. TXO alikumbuka vizuri siku ambayo alitokewa na vijana watatu wakampiga sana huku wakimlazimisha sana aseme ni nani yupo nyuma ya umaarufu wake. Vijana hao walimshushia kipigo kikali sana huku wakimwambia kwamba nchi hii hakuna mtu anayetakiwa kuwa maarufu zaidi ya rais. Leo hii alikuwa anapata taarifa kwamba rais alikuwa anataka kucheza pamoja naye. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilimfikirisha sana. Alitamani sana kujua ni nini kipo nyuma ya mwaliko huo. Akiwa kwenye mawazo hayo, alishtukia simu yake ikiwa inaita. Ilikuwa ni saa 8 usiku. Melinda alikuwa ameshapitiwa na usingizi. TXO aliinuka tena kitandani na kwenda kutazama nani alikuwa anampigia. Namba ilikuwa ni ngeni na zilikuwa ni namba 4 tu. Alipokea na kuweka sikioni. Sauti ya mwanamke ikasikika upande wa pili wa simu hiyo. TXO aligeuka na kumtazama Melinda aliyekuwa amelala usingizi kabisa. Siku moja kabla haujarudi kutoka nchini Kenya, rais na kundi lake la Wantu walikuwa wamesuka mpango wa upigwe risasi ukiwa unatoka uwanja wa ndege. Mpangoni mimi ndo nilikuwa nimewaharibu kwa kutoa taarifa kwenye mtandao wa deski. Walishindwa kufanya hivyo. Hivi sasa nimetoka kupata taarifa kwamba umeitwa Ikulu. Simu hii niliyokuwa nimekupigia ni ya kukupa tahadhari. Ukienda huko Ikulu uwe makini sana, la sivyo huu utakuwa ndo mwisho wako. Na wewe ni nani na nani ambaye amekupa taarifa hiyo? T T T. Simu upande wa pili ilikata na kumwacha TXO akiwa hajamjua mpigaji wa simu hiyo. Usiku ulizidi kuwa mrefu toka ameingia nchini. TXO huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye alimfunulia kwamba kulikuwa na mpango wa yeye kupigwa risasi na akiwa anatoka uwanja wa ndege. Ina maana kwamba rais ana mpango wa kumuua. Ukiunganisha lile tukio la kupigwa na vijana watatu ambao alimwambia hatakiwi kuwa maarufu zaidi ya rais wa nchi, basi alikuwa anapata maana tofauti ya kualikwa Ikulu siku inayofuata. TXO alibaki njia panda, aliwaza anaenda Ikulu kucheza protebo au kukifuata kifo. Ilikuwa ni swali gumu sana kwake kwenye kichwa chake. Je, wewe unajiuliza nini msikilizaji? Tuishie hapo kwenye sehemu hii hapa ya 6 msikilizaji, ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu. Tuende kwenye sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya SMix hapa inapatikana, au WhatsApp 0677062012. Unajipatia sehemu ya 7 sasa hivi mpaka sehemu ya mwisho ya 10 ya msimu wa kwanza simulizi watatu wa mwisho. Kazi bado ipo ndani ya simulizi yetu. The last 3. Joji Daktari Sara kwenye kalamu, Director Owen kwenye maiki, Simulizi Mix kwenye mitambo. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.